Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Imempendeza Mungu injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Kabla tuanze, tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, imekupendeza Bwana injili ya Yesu Kristo ihubiri mahali hapa. Nenda ukamkemee mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo na makusudi yake ya dhambi na uovu. Bwana, nenda ukapatiane toba na mamlaka yako kupitia Roho yako aliye Mtakatifu. Bwana, niomba nikiamini, amina. Kitabu ni Yohana, Yohana 4 mstari wake ni wa 34. Samahani, Yohana 8:34. Yohana 8:34. Yesu ananiambia, nakwambia, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu akajibu, Yohana 8:34, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi, kila mtu ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila mtu ambaye anatumikia dhambi, Yesu anasema huyo ni mtumwa wa dhambi. Watumikia nini? Wamtumikia nani? Mungu ama shetani? Maisha yako yako vipi? Jiite mkutano, kaa chini ujiulize. Kila siku matendo yako yanatoa nini?
Boss, samahani kidogo. Watu wengine kuna shida masikio, mazee sijui
Ya kila siku matendo yako yako vipi? Matendo yako ni mazuri mbele za Bwana ama matendo yako ni maovu mbele za Bwana?
adabu bana, hata kama unaugua.
Mungu anasema Yohana 8 mstari wa 34, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema mtu yote ambaye anatenda dhambi, Yesu anasema huyo ni mtumwa wa dhambi. Pengine unajiuliza, hii mambo ya kutenda, hii mambo ya kutenda, huku kutenda dhambi, Yesu anamaanisha nini? Huenda umekuwa ukiona mawazo ukisema mimi ni mtoto wa Mungu. Huenda umekuwa ukisema mimi nikifa naenda peponi. Lazima uchunguze moyo wako kwanza na maandiko. Lazima uchunguze moyo wako na maandiko. Lazima nichunguze moyo wangu na maandiko. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kabla tuangalie yote, tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 8. Kwa Yohana, Yesu anasema anayezitenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ni wa 8. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, yeye atendaye dhambi ni wa ibilisi. Mungu anasema mtu yote ambaye anatenda dhambi ni wa ibilisi. Jichunguze vizuri na nijichunguze vizuri. Mtu yote ambaye anatenda dhambi, Mungu anasema ni wa ibilisi. Yesu anasema mtu yote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ni nini na kutumikisha? Nani anakutumikisha? Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Mungu anakukataa. Kama maisha yako ni machafu, wewe ni mtumwa wa huo uchafu, na babako ama babangu ni ibilisi. Kutenda dhambi inamaanisha nini? Kutenda dhambi inamaanisha nini? Mtumwa wa dhambi. Kutumikia dhambi inamaanisha nini? Wagalatia 5 mstari wa 19. Wagalatia 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
Uasherati, uasherati, chote ambaye uko kwa uasherati, hujaoa lakini we mchezo wako ni tendo la ndoa. Hujaolewa lakini we mchezo wako ni tendo la ndoa. Yesu anasema wewe ama mimi ni watumwa wa dhambi. Huo ni mchezo wako. Yesu anasema wewe ni mtumwa wa dhambi. Na Yesu anazidi kusema kwamba yoyote anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Tendo la ndoa kabla ndoa, tendo la ndoa nje ya ndoa, mtu yote ambaye ana participate katika huo uchafu, babake ni ibilisi, huyo ni wa ibilisi. Ukienda msikitini jiulize watenda nini nje ya msikiti. Ukienda kanisani nijiulize natenda nini nje ya kanisa, ama hata ndani ya kanisa unatenda nini? Matendo yako yakuaje mbele za Bwana? Wamtumikia nani? Nani anakutumikisha? Ni dhambi na kutumikisha ama ni haki na kutumikisha? Ni Mungu anakutumikisha ama ni shetani anakutumikisha? Kuna siku utasimama mbele za Mungu kijana. Kuna siku tutasimama mbele za Bwana, na kabla hiyo siku ifike, Mungu anataka tutambue mioyo yetu, sisi ni watumwa wa nani na sisi ni wa nani? Uasherati, mtoto ambaye anaangalia pornografia, video chafu, video za ngono. Watu wengi wanajificha, wako na simu smartphone, wakija nje wanaonekana wasafi, wakiwa ndani ya suti wanaonekana wasafi, wakiwa ndani ya kanzu wanaonekana wasafi, lakini ndani ya mioyo yao kuna kitu kimejificha. Kama unaangalia pornografia, wewe ni mchafu. Kama unaangalia pornografia, wewe ni mchafu. Mungu anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na atendaye dhambi ni wa ibilisi. Jichunguze, jichunguze na nijichunguze. Niweke mdomo chini, niweke kiburi chini, nijitafute. Wewe ni wa nani? Mimi ni wa nani? Weka kiburi chini. Mungu anasema atendaye dhambi ni wa ibilisi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Watu wa Kongowea, yote ambaye anaangalia mwanamke, anaangalia mwanaume kwa lengo la kumtamani, anazini naye kwa moyo. Yesu Kristo ametuonya katika Mathayo 5:27, 28, yoyote anayemwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani amezini naye kwa moyo wake. Yoyote atendaye dhambi ni wa ibilisi. Yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mpendwa, jichunguze. Anza kukiri uovu wako mbele za Bwana. Anza kukiri mbele zako, kiri uovu wako mbele za Bwana. Jichunguze. Tafuta moyo wako, nitafute moyo wangu na neno la Bwana. Uasherati, uzinzi, uchafu, ufisadi. Ufisadi. Biashara yako iko sawa? Je, unauza vitu ambavyo Mungu anasema visiuzwe? Je, biashara yako ni biashara gani? Kuna watu wanauza mili yao, kuna watu wanauza watoto, kuna watu wanachukua majini wanaweka kwa watoto wao ili wapate pesa. Huo ni ufisadi, huo ni ufisadi. Ukifa hauingii peponi. Mungu hakai na wafisadi. Mungu anataka toba. Mungu hakai na wafisadi. Magendo. Mungu hapendezwi na rushwa. Mungu hapendezwi na magendo. Jichunguze. Mungu hakai na wafisadi. Yesu alikuja kwa wafisadi ili afie dhambi zao na maovu yao, waishi maisha matakatifu. Mungu hakai na wafisadi. Mtu yote ambaye anaishi maisha ya ufisadi ni mtumwa wa dhambi na ni wa ibilisi. Ufisadi, kuabudu sanamu. Kazi inaweza kuwa sanamu. Kazi yako inaweza kuwa sanamu. Pesa inaweza kuwa sanamu. Simu inaweza kuwa sanamu. Mke, watoto wanaweza kuwa sanamu.
Chochote ambacho umekipa kipaumbele zaidi ya Mungu ni sanamu, inakuwa idol, unakuwa idolater, unakuwa ibada yako ni idolatry. Wewe unaabudu miungu, unaabudu miungu, kuinamia jiwe. Kuna watu fulani wanainamia jiwe, unaabudu miungu wewe. Kuna wengine wanainamia sanamu za Maria, hiyo ni miungu. Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanamwabudu kwa roho, hawamwabudu kwa kuinamia mawe ama kupiga busu mawe ama vinyago vya sanamu ya Maria. Hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Kama unainamia, kiri mbele za Bwana, waachana nayo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nani anakutumikisha? Nani anakutumikisha? Na nani ananitumikisha mimi? Nijioji kabla sijatoa pumzi, kabla pumzi haijatwaliwa, nijioji kabla Bwana Mungu hajachukua pumzi, nijifahamu mimi ni wa nani, niingie kwa toba, nikiri uovu, nigeuke, niamini damu iliyomwagika Golgotha, nioshwe, niishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Atumikiaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Uchawi, wote ambao ni washirikina, watu ambao wameweka maisha yao kwa uchawi, waganga, Mungu akae nao. Yesu aliletwa afie dhambi zao. Yesu aliletwa afie maovu yao, waondolewe kwa uchafuo. Wacheni kuweka imani kwa waganga. Kama umpenda Mungu, lazima umtumikie Mungu. Kama unampenda Mungu, lazima uwe mtumwa wa Mungu. Wamtumikia nani? Nini na kutumikisha? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nini ninatumikia? Nini unatumikia? Uadui, ugomvi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi. Ulevi, mtoto ambaye analewa ni mtumwa wa shetani. Mtoto ambaye anakunywa pombe ni mtumwa wa shetani na ni mtumwa wa dhambi. Pombe inakutumikisha. Pombe inakwambia twende tukalewe, na unaitii, manake hauna nguvu. Mwili uko na nguvu zaidi yako. Mwili uko na nguvu zaidi yako, ndio maana unalewa. Unahitaji roho ya Mungu uwe na nguvu za kiroho za kushinda mwili. Kwa nini utalewa? Ni kwa sababu mwili uko na nguvu kuliko wewe. Ni kwa sababu gani? Unazini, unalala na wanawake, unalala na wanaume na utosheki, unawabadilisha, ukiwabadilisha, mwili uko na nguvu. Wewe ni mtumwa wa dhambi, unaitumikia dhambi na kutumikisha, na atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini unapenda giza? Kwa nini unapenda giza? Dhambi na kutumikisha. Mtumwa wa Mungu anapenda mwangaza. Mtumwa wa Mungu anapenda mwangaza. Hajaoa, hatalala na wanawake. Akimpata atahakikisha ameenda kwa wazazi kabla hawajajuana. Atakuwa na moyo, nataka nione wazazi wenu, nataka tulifanye hili jambo kama Biblia inavyoeleza. Lakini kama una hofu hiyo, wewe ni wa Ibilisi. Wewe ni wa Ibilisi. Ulevi, mtu ambaye anavuta sigara amwombe Mungu, amlilie Mungu, asivute akifikiria basi itaishi hapo. Ukifa sasa unaingia jehanamu. Mtu ambaye anaiuza ana tofauti na yule ambaye anatumia, wote wakifa jehanamu. Mungu anataka toba. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mungu anataka toba. Ulevi, ulevi wa wanawake, ulevi wa wanaume, ulevi wa fedha, ulevi wa mali, ulevi wa nasa, ulevi wa masengenyo. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Mungu anakukataa. Mungu ni mtakatifu na ndani yake hakuna dhambi. Mungu anakuita. Hawezi wacha pombe Lakini una nia ya kuacha pombe. Are you willing? Are you willing? Unataka Mungu akubadilishe ama umetosheka na hiyo hali yako? Mwanadamu hawezi jibadilisha, lakini kuna kitu ambacho Mungu anaangalia. Are you willing to be changed? If you are willing to be changed, then God will change you. But if you have pride, you are blind and God will reject you. Mungu atakukataa. Wewe uko na kiburi, Mungu atakukataa. Kama unapenda ulimwengu, Mungu atakuacha uishi katika lust of your flesh. Lust of your flesh. Mungu atakuacha utaishi maisha machafu hata zaidi yale umeishi. Mungu ana huruma, Mungu ana neema. Neema na rehema zinapewa mtu ambaye amejitambua ni mtumwa wa dhambi na haitaki tena dhambi. Haitaki tena dhambi kwa moyo wake, consciously, continuously, progressively, hataki tena kuishi maisha ya dhambi. Huyo ndio Mungu ana intervene. Huyo ndio Mungu ana intervene, anampatia power ya kugeuka kutoka kwa dhambi.
Alafu sisi ni wawili sasa.
Anapewa repentance na anapewa faith ya kuamini kazi ya Yesu Kristo na anaokoka. Ulevi, ulevi, ulafi, walafi. Kuna watu waliachiwa plot na baba zao, kuna watu wameachiwa plot na baba zao, wamedhulumu ndugu zao. Ukifa katika hali hiyo utaingia jehanamu. Nenda ukagawe hiyo plot venye Mungu anataka igawanywe, venye baba aliacha, nenda ukafanya hivyo hivyo. Unaishi maisha gani? Ulafi. Kuna watu ni walafi, walafi wa fedha, walafi wa tamaa, walafi. Mlafi Mungu anamuita mtumwa wa dhambi. Mlafi Mungu anasema huyo ni mtoto ama mwana wa Ibilisi. Ulafi. Kiri mbele za Bwana uovu huo, kiri mbele za Bwana uovu huo, wachana nao, wachana nao. Jiweke kwa Mungu, jisubmit kwa Mungu, jiweke chini kwa Mungu na Mungu atakurekebisha. Mungu atakubadilisha. Mungu ako na nguvu za kubadilisha. Alipiga mwamba, aliamuru mwamba upigwe na mwamba ukapigwa, mwamba ukatoa maji. Mwamba ulipigwa ukatoa maji. Mungu ako na nguvu ya kukubadilisha. Sarenda nafsi yako, sarenda soul yako. Walafi,
Hapo ilikuwa gawa gawa. Unajua hata
walafi na mambo mengine yanayofanana na hayo, na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla kwamba watu watendao mambo kama hayo, watu watendayo mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema watu wanaofanya mambo hayo hawataurithi ufalme wake. Tufanye nini? Hatua ya kwanza ni kukiri dhambi. Hatua ya pili, hatua ya kwanza ni kukiri dhambi, inaitwa confession of our sins. Hatua ya pili ni repentance, inaitwa kutubu dhambi, kutubu dhambi. Hatua ya tatu ni kwa uwezo wa Mungu kuamini Injili ya Yesu Kristo. Mungu anataka ukiri dhambi zako. Confession ni kutaja dhambi, repentance ni kuziacha, kugeuka kutoka kwa dhambi na kuamini kazi na damu iliyomwagika msalabani. Mungu anakuita, Mungu anakuita, Mungu anakuita usubmit maisha yako, usubmit moyo wako kwa kazi anayoifanya,
Huwa ni polepole.
kwa damu iliyomwagika pale Golgotha. Haikumwagikia miti, damu hiyo ilimwagikia wanadamu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi.
Ujele kwa mpaka ngulu.
Methali 28, Methali 28 mstari wa 13. Mungu anasema anayekiri dhambi zake, anayeungama dhambi zake upata rehema. Mungu anataka uziseme. Ni uovu gani umekuwa ukiufanya? Mungu anataka uziseme, zitaje moja baada ya nyingine, na Mungu anasema utapata rehema. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Ezekieli 18:30, Mungu anasema nitawahukumu wenye nyumba ya Israeli kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mliyoyatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema tubuni. Hatua ya tatu ni kuweka imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe. Wewe nani? Wewe. Ulimwengu ni mimi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Yesu alitolewa. Kwa nini Yesu alitolewa? Ni kwa sababu mimi ni mwenye dhambi na wewe ni mwenye dhambi, na tukifa tunaingia jehanamu. Mungu akatupenda. I say, Mungu akanipenda akakupenda. Je, unapokea hilo pendo? Kupokea hilo pendo ni kugeuka kutoka kwa maovu, kuyataja na kuachana nayo na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi ziliwekwa kwa Yesu. Yesu hakutenda dhambi. Yesu hakuwa mwenye dhambi. Mungu alichukua dhambi akiziweka kwa Yesu Kristo. Unaonaje Mungu akichukua dhambi zako chafu akiziweka kwa mwanae? Unafikiri nini ilikuwa inaendelea kwa moyo wake? Wewe umeiba, mimi nimezini, wewe umeua, wewe umeishi maisha machafu, mimi nimepigana, wewe umeenda kwa waganga. Mungu anachukua hiyo anaweka kwa yule ambaye hana dhambi. Unafikiri Mungu alikuwa anafikiria nini kwa moyo wake? Unafikiri ni hisia gani zilikuwa zinaendelea kwa moyo wa Mungu? Alafu leo unaishi maisha machafu ya kinafiki. Unaishi maisha machafu ya kinafiki. Kuna moto unaokuja baba. Kuna moto unakuja. Moto unakuja.
Kitoka
Na huo moto unakuja kula wanadamu. Wanadamu wanaoishi maisha machafu. Wanadamu wanaishi maisha machafu. Mungu atawahukumu. Mungu anataka toba.